Hatujui ni maelekezo gani hayo, tutajuaga huko mbele mtu wangu. Siku iliyofuata John akaja analalamika kinoma, kaibiwa pesa zake kwenye gari na pesa iliyokuwepo kama dola 30,000 hivi. Rich alijaribu sana kujitetea, lakini John amekaza mazee, ameamua kuripoti hili swala kwa polisi, lazima mchizi alipe pesa yake. Noma sana hii. Rich akasema unanijua vizuri mimi siwezi kumuibia mtu pesa, au kwa sababu namiliki kawashi ndio maana unataka kuniharibia. John alikuwa hajali wala nini. Baada ya muda askari wakaja kumkamata mchizi na nini. Rich hana namna tena zaidi ya kukubaliana tu na hali ilivyo. Kabla ya kupanda kwenye gari akapigiwa simu mazee, akaambiwa kuwa kama hataki maaskari wamkamate basi anapaswa akafanye kazi nyumbani kwa Madam Mila na atakuwa dereva. Noma sana hii. Basi bana mwana akakubali kufanya kazi kwa Mila, kwa hiyo kuanzia leo atakuwa dereva wa Mila. Mchizi akasema nitakuwa na kuendesha. Bibi akasema unapaswa ujitambulishe kwanza kisha ndo nipe ratiba leo, sawa? Au unataka nikufundishe? Unataka hadi ufundishwe? Naweza kufanya hivyo madam. Naitwa Richard au wanapenda kuniita Rich. Ni dereva professional. Ruti yako ya leo inaanzia ofisini kwako, baadaye nitakupeleka kwa kikao Ikoi, alafu baada ya hapo nitakurudisha nyumbani. Mila akasema haya, nenda kaniletee faili jeusi kwenye gari yangu. Mchizi akawa amesepa. Baada ya muda akarudi na faili jeusi. Madam akasema nilimaanisha bahasha ipo kwenye siti ya dereva, kaniletee hapo. Kweli bwana, mchizi akawa amesepa na nini. Baada ya muda mchizi akarudi tena. Mila akasema nimebadili mawazo, sitaki bahasha tena, irudishe kwenye gari. Rich haelewi nini ambacho kinaendelea hapa, lakini bibie anasisitiza irudishe bahasha kwenye gari mazee, yani hataki kuitumia. Mchizi akasema nitairudisha tukiwa tunatoka. Bibi akasema nimekuambia nataka kutoka sasa hivi. Hapana ma, haya rudisha kwenye gari yangu. Mwana anatamani ampige, lakini ndio hivyo, ni bosi wake huyu, akimpiga tu kaharibu kazi. Noma sana hii. Basi bana, wakati wa kutoka madam akagoma kupanda gari, ilikuwa chafu mno. Atapanda hii gari hadi pale ambapo mwana ataiosha tena, lakini kiuhalisia ni kwamba mwana aliosha hii gari, alichoka kabisa mazee. Lakini atafanya nini sasa zaidi ya kutii maagizo tu? Sikaambiwa na bosi wake, lazima amkubalie. Leo akiwa supermarket akakutana na mwanaye Osas, basi wakapiga stori nyingi mno na nini. Pale pale Mila akafika, alimfokea kinoma, ni akamfokea kama mtoto mbele ya rafiki yake. Osas haelewi, huyu si ni bosi mkubwa. Bibi akampokonya funguo za gari Rich na nini, kwa hiyo leo atatembea kwa miguu. Osas yeye haelewi nini ambacho kinaendelea hapa, kwa nini mwana anapelekeshwa hivi na ni bosi mkubwa kabisa na makampuni yake, maana hajamwambia kama amefirisika mazee. Noma sana hii. Bahati mbaya ni kwamba Mila akiwa kwenye gari akapata ajali ya gari mazee, akazima pale pale. Ikabidi waishi hospitali. Mtu wa kwanza kabisa kufika eneo la tukio alikuwa ni Richi. Mwana akawa naye bega kwa bega kwenye hali yake na nini. Joan naye akawa msaada mkubwa sana kwa Mila akiwa hospitali. Kazi zote ambazo alipaswa zifanye Mila ofisini akawa anazifanya Joan mazee. Basi bana, kwa mara ya kwanza Mila akamsifia Richi, amefanya jambo la kibinadamu sana kumwokoa. Richi akasema ajali ilipotokea na nilipofika nikawa nawaza raha bilioni za dunia hii, namwangalia mtu aliyelala hapo ambaye maisha yake yalikuwa hatiani, nikagundua nilikuwa nahangaika na mambo ya kidunia ambayo hayana maana kabisa. Hebu jiangalie, umebarikiwa, ni tajiri, una pesa, nguvu, ushawishi, connection, lakini bado maisha yako ni ya kawaida tu. Nakumbuka nilivyokuwa naongea na wewe vibaya, lakini ulinipuuza nikahisi mimi ni tajiri kukuzidi wewe. Sasa hivi najiona mjinga kabisa. Basi usiongee hivyo, ina maana kwa nini nipo hapa? Nimepoteza kila kitu, nimeanza upya kujijenga. Tunatamba tukiwa hai tu, lakini tukifa maswali yanabaki kuwa tutakumbukwa kwa kipi? Mambo tuliyofanya, mambo tuliyokuwa tunajivunia, magari, nyumba, pesa benki, au maisha tuliyokuwa tunaishi, au thamani tuliyoitengeneza, haswa kwa watu ambao waliokuwa wanatuzunguka. Wewe ni mtu wa tofauti sana Mila, unapaswa kujivunia hilo. Mchizi aliongea maneno mazito mno. Sasa muda wote Joan akawa anamsaidia kazi Mila ofisini kwake na nini, kama kuna hitaji wa kusaini nyaraka yoyote ile, basi analetewa Mila nyumbani anasaini vitu ka hizo mtu wangu. Basi bana Richi akawa anajitoa sana kwa bibie kumsaidia, anahakikisha Mila anakula kwa wakati hata kama akiwa bize na kazi. Mwana anamlazimisha ale kwanza ndo aendelee na kazi. Mila akasema wale jamaa wanasubiri nifanye kosa moja tu waniondoe kwenye kampuni ya mzee wangu. Basi bana, kwa sababu Mila ana matatizo kwenye kazi zake, ikabidi Richi aweke mkono wake sasa. Kwa hiyo yupo tayari kumsaidia bibie kabisa. Kama haitoshi, Richi akawa anamfanyisha mazoezi Mila kama daktari alivyosema. Mchizi kwa sasa amekuwa na upendo wa kipekee mno. Ili aweze kuimarika, inabidi bibie aendelee na mazoezi tu. Kwa sasa anaweza kufanya mazoezi peke yake, lakini mwana leo ana mawazo kinoma yani. Hadi bibie akagundua hili, lakini hakuwa tayari kusema na nini. Mila akaendelea na mazoezi yake tu. Noma sana hii. Wakati wanapiga story leo, kuna simu Rich akapokea. Akaambiwa benki imemrudishia mali zake zote na deni aliyokuwa anadaiwa limelipwa mazee. Sasa hajui nani kalilipa deni mazee. Noma sana hii. Rich ikabidi ampe taarifa Mila kuwa deni lake limelipwa. Mila akasema alikuwa anajua hilo. Rich haelewi. Alikuwa anajua vipi huyu? Kumbe ulikuwa ni mchongo ambao ulitengenezwa na Mila. Lengo ni kumfanya mchizi abadilike, asiwe mkali kwa wafanyakazi wake na nini, na asiwe na wadharau wengine kisa pesa. Mila alichokifanya akampa nyaraka feki Joan ili Pelekee Rich ionekane hizi nyaraka zimetoka benki na nini. John akasema muda sahihi wa kumpelekea nyaraka feki ni muda ambao anakuwa busy sana na simu au akiwa na mawazo. Kwenye huo muda huwa asomi kabisa kilichopo ndani. Kwa hiyo huo ndo muda sahihi wa kumpatia hizo nyaraka mazee. Hata mchizi alipofungua kaoshi, Joan alijua pia hilo swala, kwa hiyo wakafanya mpango ili wamharibie mchizi. Kwa hiyo lengo la Joan na Mila ni kuirekebisha tabia ya Rich, aachane kabisa na ukorofi wake ambao alikuwa anaonyesha kwa watu. Rich alipoambiwa hiki kitu alishangaa kinoma, yani kumbe msoto wote ambao alikuwa anaupitia ulitengenezwa mazee. Mila akaomba msamaha na nini. Rich akasema yeye ndo mwenye makosa kwenye hili, alifukuza wafanyakazi wake ovyo bila sababu za msingi, alimfokea kila mtu kisa yeye ana pesa. Lakini kwa kipindi kifupi tu ambacho amekaa na Mila amejifunza mambo mengi sana, ikiwemo ukarimu, ubinadamu wake na kila kitu. Licha ya upuuzi wangu ulinionyesha upendo na kunijali. Mila akaomba msamaha tena na nini. Ni sawa, nimejifunza, nimebadilika, wewe unahusika kwa nilivyo sasa hivi. Washikaji nao wakaamua kupendana bana. Kwa hiyo ndoto yao ikawa ni kutengeneza watoto pamoja. Huu si ni upendo wazee? Sasa hawa washikaji ili kutufanya tuone wivu na tuonekane wengine hatupendwi, wakaamua kuvalishana pete kabisa. Mengine tuyaache tu wazee, tusije tukaanza kudai pete na nini. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Wings for Two. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.